Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika sehemu yetu ya 24 ya simulizi ya maisha yangu halisi. Sehemu ya 23 tumeishia pale ambapo Biliniagu ambaye ndiye mke wa Mzee Rusasu, baada ya Mzee Rusasu kutoka kijiji cha Nyagisunu moja kwa moja akaja Nyeishogwe ambapo amekuja kuishi kwa mtoto wake Mzee Mkaraba, ambapo tumemuona Mzee Rusasu huyo akawa amemuoa bibi kikongwe mwenzake ambaye huyo bibi alikuwa anaitwa Biliniagu. Biliniagu tumemuona akiwa ameona matendo ambayo alianza kuyafanya Bi Susan akiwa ameenda kwa Bi Nihorerwa, manake mama yake huyo ambaye alikuwa mchawi, na kwenda kuchukua madawa, hatimaye akayaleta kwa ajili ya kuyachimbia chimbia pale mlangoni kwa Bi Susan, kwa Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake. Pia tukamuona Jackson akiwa pamoja na Jacobo wakiwa wamepata mtu ambaye anawasaidia, ambaye ndiye huyo Biliniagu ambaye amewasaidia. Moja, akiwa anapika chakula anawaita wajukuu zake hao wanaenda kupata chakula. Lakini mbili, amewachukua moja kwa moja na kuwapeleka kwake ili waweze kutulia, amewaepushia na mateso ambayo yaliyokuwa yakiwakabili, na hatimaye kidogo wakawa na unafuu wa kutulia. Tukaona pia Mzee Ruhumbi kule kijiji cha Mweranda anaendelea kumuuguza binti yake Binyesoni, binti mwenye na hali zake, ambaye hayupo tena hapo nyumbani kwa Mzee Mkaraba hapo Nyeishogwe, ameelekea Mweranda kwenda kupata matibabu baada ya ujauzito kupata, na hatimaye zimepita wiki mbili sasa, kuna watu wanajitokeza wanapimwa damu na kumwekea, lakini hizo damu hazikai. Sasa karibu katika sehemu ya 24 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Mtunzi ni mimi mwenyewe Hasdi02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa tuanze. Baada ya hatua hiyo, Biliniagu kuwa ameona yale yote ambayo Bi Susan aliyokuwa akiyafanya na hatimaye kuwaambia Jacobo pamoja na Jackson, maana yake walikaa wakatulia, lakini Jackson alianza kuwaza, ila haya bibi ambaye ameyazungumza hata mi mwenyewe niliyahisi kwa sababu nilisikia mtu akiwa anachimba chimba, lakini hata sikumjua kwamba anachimba chimba alafu anachimba kwa sababu gani. Ila nimemwambia Jacobo. Kona Jacobo sasa hivi anafahamu. Ndio maana kaniambia inatakiwa tuwe makini, sio twende kule mwisho wa siku tuanze kuunguzwa na moto kama jinsi kipindi hicho alikuwa anamuunguza na moto eti kisa ameenda kumshika Zamda akiwa anacheza. Ni kweli. Lakini hivi kwa nini haya yote mateso sisi tunapitia? Kwa nini lakini Mungu, hivi hauoni mateso haya ambayo tunapitia eti kwa sababu sisi tayari tumeletwa duniani na tumekuwa ni watu ambao ni wasioona, hatimaye tunaendelea kuteseka kwa hali kama hii. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Jackson ambaye alikuwa anawaza mambo mengi kweli, hajui hata namna ambavyo anaweza akayamaliza hayo mawazo ili yaweze kutoka. Tukirudi sehemu ile ya kijiji cha Mweranda, moja kwa moja wiki ya tatu, Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anaumwa, kuna jamaa mmoja ambaye alikuja pamoja na dawa fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya kuongeza damu, na hatimaye wakampatia akanywa. Baada ya kumpatia akanywa, basi moja kwa moja damu zilianza kurejea, na hatimaye akajitokeza Msamaria mmoja, na yeye ikabidi apime, ambaye aliyokuwa jirani wa mzee Ruhumbi, akapima pale, damu yake ikaonekana ina uwezo wa kuendana na ya Binyesoni binti mwenye nahari zake. Hatimaye wakamwekea moja kwa moja, ile damu ikaendelea kukaa, tofauti na ile ya mwanzo waliokuwa wakiweka inaisha. Wanamtundikia dripu za maji, lakini nayo pia yanapungua, hali ya kwamba damu na yenyewe ni mapovu mapovu tu ambayo yamebaki ndani ya mwili. Kwa hiyo baada ya kuleta hiyo dawa na ilivyotumika, basi moja kwa moja amani ikawepo, kwa sababu Mungu alisaidia, hatimaye akawa amepata tiba ambayo ilimfanya kuanza kupata ahueni. Baada ya wiki moja kupita, Biliniagu alipatwa na dharura ya kurudi tena kwao ili aende akachukue mizigo yake ili aje moja kwa moja na kuendelea kuishi na mzee Lusasu, kwa sababu wakati anamuoa Biliniagu alikuwa anafanya kazi katika kilabu kimoja hivi cha pombe asilia, hizi pombe za asili hizi. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo alipochumbiwa na mzee Lusasu ili aweze kumuoa, lakini alikuwa anaishi kijiji kingine tofauti kabisa na Nyeishogwe, kijiji kingine tofauti na Nyeishogwe. Basi baada ya kupatwa na dharura hiyo, akiwa ameelekea katika hicho kijiji, moja kwa moja Jackson pamoja na Jacobo, hapo ndipo ambapo walianza kupata shida nyingine ambayo kimsingi ilikuwa sio nzuri, kwa sababu walirudi tena katika ile ile hali ambayo mwanzoni waliokuwa wakiipitia, na hali yenyewe si nyingine bali ni ile ile ambayo Bi Susan alikuwa akichukua watoto wake James pamoja na Zamda, wanaingia ndani wanakula chakula. Kwa hiyo wao wanabaki hivi hivi bila kula chochote. Hatimaye wanachukua funguo zao, wanapima muda ambapo wanapokuwa wameona kwamba mama yao huyu mdogo ametoka, basi na wao ndipo wanapokuja na kuanza kufungua kwa kutumia zile funguo, na hatimaye wanapata kunywa maji, kwa sababu Biliniagu alikuwa ametoka tena. Kwa hiyo hapo tayari mateso yakawa yameanza upya. Baada ya mateso kuanza upya, sasa hapo ndo mateso yakaanza kushamiri upya sasa, kwa sababu Biliniagu baada ya kuondoka, mateso yalianza upya, kwa sababu kipindi cha nyuma walikuwa wakipewa hata maji ya kuoga wakiwa wanaoga, lakini kipindi hiki wakawa wananyimwa mpaka na maji ya kuoga, na hatimaye wakawa wanamaliza muda mrefu sana bila kuoga. Bahati nzuri akawepo kaka yao mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa kaka yake na mzee Mkaraba. Yaani mzee Mkaraba ana kaka yake ambaye anatokea kwa baba mwingine ambaye ni ba mkubwa. Ba mkubwa wake na mzee Mkaraba ndiye anamzaa huyo mtoto. Sasa akawa amekuja pale, alikuwa anaitwa Ya Mungu. Bwana Ya Mungu alikuwa amekuja kwa mzee Mkaraba akitokea vijijini huko ili aanze kufanya biashara ya kuchonga fanicha kama vitanda pamoja na milango. Kwa hiyo asilimia kubwa alikuwa amedili sana na kutengeneza vitanda ili awe anauza vitanda. Sasa wakati alipokuwepo ndipo alianza kushangaa kuwaona wadogo zake hao tayari, manake hawapewi maji ya kuoga wala hawapewi chakula na hawali. Nakumbuka bwana huyu Ya Mungu alikuwa mchana hawezi kukaa, mchana anakuwa katika karakana yake akiwa anatengeneza hivyo vifaa vya furniture ambavyo ndio kama hiyo milango pamoja na vitanda. Kwa hiyo alikuwa yuko bize sana, lakini jioni alikuwa akirudi na hatimaye akifika anakuta wadogo zake hawajara, akiwauliza na pia akiwahoji kuhusiana na masuala ya kuoga, wanakuwa hawajaoga mpaka na nguo zinaanza kunuka juu yao bila kuwa na msaada wa aina yeyote. Hapo ndipo Bwana Ya Mungu alianza kuumia sana, akaanza kujihoji, da, aisee, mbona wadogo zangu wanateseka sana hivi? Kweli wadogo zangu ndo wa kukaa namna hii? Watoto wa baba mdogo eti kisa hawaoni ndo wakae mpaka na nguo zinanuka kiasi hiki? Jamani, hivi kweli binadamu hata hatuoni hata huruma kweli? Yaani kukaa na mtu ambaye sio mama yao, ni mama wa kambo, lakini kweli ndo awatese kiasi hiki? Aisee, da, endapo ningekuwa nimekuja na mke, basi shemeji yao ndo ambaye angekuwa anawapikia. Lakini yani wanabaki hivi hivi, yani hakuna chochote ambacho kinachojiri. Subiri kwanza nimtengenezee mambo. Hajawahi kumjua Ya Mungu ni nani. Sasa subiri. Akiwa anawaza hayo, moja kwa moja Jackson baada ya kumuona mzee Mkaraba amekuja, alitoa hayo mashtaka akamwambia, baba, hivyo unajua tayari ukishatoka tu mamdogo ambacho anachokifanya, yaani anatufanya sisi hatuwezi kuoga, halafu anaacha ametufungia nyumba, sijui ni kwamba hataki sisi tuweze kunywa maji, yaani anaacha ametufungia, yani muda mwingine, yani mpaka kwa kweli tunaishi katika hali ngumu. Kwani mama yetu mpaka leo hii bado hajapona jamani? Mbona tunapata mateso ya namna hii? Na maana sisi sio binadamu. Kupata tu ulemavu ndo kumekuwa kama vile sisi sio binadamu. Kama mama amepona basi wamwambie arudi, la sivyo hapa tutateseka sana. Ndipo ambapo mzee Mkaraba akakaa na kutafakari hayo maswala ambayo Jackson amemwambia, maana anakuwa hayupo muda wote, mchana anakuwa bize, hayupo nyumbani. Sasa anapewa mambo kama haya. Akaanza kuwaza namna ambavyo anaweza akapata namna ya kuweka mtu wa kuwa anachunguza, je, hivi vitu kweli vinafanyika au hamna? Ni kweli alitafuta mtu ambaye anaweza akachunguza, lakini kimsingi hakumpata. Sasa alichoona yeye ni cha kuweza kumsaidia namna jinsi ambavyo anaweza akapata pengine hata taarifa. Akaamua amtumie mzee Rusasu ambaye ni baba yake aje muda wote awe anakaa hapo hapo kwa kina Bi Nyesoni, binti mwenye na hali zake, pamoja na Bi Susan, yani nyumbani kwa mzee Mkaraba. Basi mzee Rusasu akakubali kukaa eneo hilo na hatimaye akaanza kuchunguza. Ilifikia kipindi fulani ambacho alikuwa ameenda kuuza maparachichi, akawa amerudi kuchukua mengine. Baada ya kuchukua mengine, Bi Susan akiwa ameyatoa nje kwamba anataka kuondoka, akafunga mlango wake vizuri kwamba anataka kuondoka. Lakini huwezi kuamini mpenzi msikilizaji, zile parachichi zote zilimponyoka na kuanguka chini zikavunjika vunjika. Lakini hakukoma, alizichukua moja kwa moja na kuziweka kwenye chombo kingine pembeni. Akaenda akachukua zingine ambazo zilizokuwa zimebakia ndani, ambazo zilikuwa zimeiva chache za kumalizia, hatimaye zikabaki mbichi. Kwa hiyo akachukua zile zilizo nyingi, maanake hapo amepata hasara, kwa hiyo haziuziki tena. Lakini cha kuja kushangaza, alitoka hapo na hizo parachichi moja kwa moja kaenda nazo mpaka kwa Aksa ambaye ni dada yake. Kwa hiyo pale James pamoja na Zamda na watoto wake na Aksa wakawa wanazitumia parachichi hizo kwa kuzila, na hatimaye wanaanza kuzichezea nyingine, kwa sababu wao walikuwa sio wapenzi sana wa matunda kama hayo. Lakini kumbuka huku Jackson pamoja na Jacobo njaa inawapiga kweli kweli, lakini hawapati msaada wa aina yeyote. Baada ya kufika jioni moja, ya Mungu akawahi kurudi kutoka kwenye karakana yake. Baada ya kurudi kutoka kwenye karakana yake, alivyofika tu akakuta tayari Bi Susan ametoa madumu yake nje akiwa anaweka maji ambayo tayari amemwagiza kijana fulani ayalete. Sasa wakati alipokuwa akitoa kwenye madumu ya yule kijana na kuweka kwenye madumu yake, moja kwa moja ya Mungu akaenda akachukua dumu moja kalivuta kaliweka pembeni. Baada ya kulivuta na kuliweka pembeni, hapo ndipo ugomvi ulipoanza. Ya Mungu akaanza kusema, mimi siwezi nikakubali kabisa katika hali kama hii eti niwaone watoto wa baba mdogo wanaendelea kuteseka hali ya kwamba na mimi nipo. Haya masuala hayawezi kukubalika hali ya kwamba mimi nipo, labda niwe nimeondoka. Hapo mamdogo kweli utaweza kuwatesa hawa, lakini nikiwepo na nikiwa siko bize, hawa wanatakiwa kuoga kwanza. Angalia hata nguo tayari zimechafuka, inatakiwa wafanyie namna yoyote ile waweze kupata nguo. Bi Susan akasema, Niwatafutie nguo. Mimi huyu niwatafutie nguo. Ina maana mama yao wakati amewaacha aliwaacha akiwa anajua kwamba amemwachia nani? Si aliondoka tu, alimwambia nani kwamba eti amemwachia? Aliniambia hata kuniambia kwamba Mama James, nimekuachia hawa watoto baki nao. Kwanza ni nani ambaye anaweza kukubali kubaki na vipofu kama hawa ambao hawana faida, mbwa hawa? Afu mimi ndo niwatafutie kabisa nguo mimi? Kwani mama yao sameondoka akiwa anaona kabisa kwamba mimi siwezi nikabaki nao. Sasa unaponiambia kwamba niwatafutie nguo hizo hapo zimechafuka, zimeanza kunuka, mara na wanyima maji. Maji hayo inatakiwa waje kuchotewa na mama yao, sio mimi. Mimi nitaanzaje kusaidia mitoto ambayo haina faida? Naanzaje kwa mfano? Hayo ndiyo majibu ambayo Bi Susan aliamua kumjibu Bwana ya Mungu, kwa sababu ya Mungu alikuwa amemuuliza jambo zuri sana, lakini alichokuja kumjibu ndo kama hicho. Ya Mungu naye akasema, kwa hiyo unasema kwamba mimi nisichukue haya maji ili waende waoge, si ndivyo? Kwa sababu eti umeagiza kijana mwingine kuyaleta hapa. Kama jinsi nilivyokuambia mama mdogo, mimi hawa watoto siwezi nikakubali nikiwepo wateseke. Nimeshakwambia labda niwe bize nisiwe hapa nyumbani, lakini nikiwa hapa nyumbani ni lazima nichukue maji wakaoge, na hatimaye wewe, yani kwa nguvu zangu inabidi nikufosi wewe mpaka ukubali kwenda kuwachukulia nguo kwa mama yao, kwa sababu kumbuka ni vijana ambao hawajajua kufua, hawajajua yani wanajua kujiosha tu, lakini kufua inatakiwa uwafulie na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huu unawapatia maji, uzuri kuoga wanafahamu, kwa nini wanyime? Haha, siwezi nikakubaliana na hili mamdogo. Sasa subiri nikuonyeshe. Wakati ya Mungu amenyenyua lile dumu la maji kwamba anataka kulipeleka bafuni ili aende kuwawekea maji, Bi Susan alikasirika moja kwa moja, akaanza kupiga makelele pale pale alipokuwa amekaa. Baada ya kuanza kupiga makelele, ya Mungu akatokea akaanza kumwambia, mamdogo, unaanza kupiga kelele ili iweje sasa? Hatimaye Bi Susan akasema, ninataka niwaambie watu kwamba wewe umenibaka, na hilo ndio swala ambalo nataka niliseme. Watu mwisho wa siku waliposikia tena kelele walianza kukusanyika wakiwa wanahitaji kuja kwa mzee Mkaraba waangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumefikia sehemu ambapo Bwana ya Mungu anahitajika kuwasaidia hawa vijana baada ya kuona mateso yamekuwa makali sana. Na kule kijijini Mweranda kwa mzee Ruhumbi naona mambo kidogo yameanza kwenda sawa. Binyesoni binti mwenye nahari zake, wiki ya tatu amepata dawa ambazo amezitumia na hatimaye damu ikaanza kurejea baada ya yule aliyekuwa amekuja kumsaidia ambaye ni jirani yake na mzee Ruhumbi amemsaidia kumletea dawa na pia akapima na damu yake akaona inafaa kumwekea Binyesoni binti mwenye nahari zake. Baada ya kuanza kutumia dawa na wakamwekea hiyo damu, ameshaanza kupona. Na huku Bi Susan moja kwa moja ameanza kulalamika na kuanza kusema Kwamba anataka kumshtaki kwa watu ya Mungu kwamba anataka kumbaka, hali ya kwamba yeye ni mtoto wake huyo. Je, ni kitu gani kitakachofuata sehemu ya 25? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi tutakapokutana katika sehemu nyingine ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi, sehemu ya 25, ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa.